Rahim. Yeah, Rahim has gotten the first opportunity. You will be the next.
Nashukuru Bwana Spika na naunga mkono vile dada yangu Fatuma amesema. Mheshimiwa Spika, tukiwa tunachaguliwa, mimi hasa nikiwa nimechaguliwa mara nne nikiwa councillor na nimechaguliwa mara tatu nikiwa mjumbe, kwani watu wangu hawakujua rangi yangu ama vile niko wakinichagua. Sasa kwa mtu kuenda kusema kwamba msichague mtu akiwa rangi tofauti ama akiwa kabila tofauti, haonekani kama sisi, anatuweka vibaya sana. Kwanza mwaka uliopita akiwa hapo kwetu Gakoromone alitaja kwamba msiende kukunywa chai kwa huyu mkubwa moja aliuziwa hoteli na Rahim Muhindi. Mheshimiwa Spika, huyu mtu hastahili kukuwa kiongozi. Kuitwa hata kiongozi ni aibu ama ni matusi. Shauri akiwa anaweza kusema kwamba mtu asichaguliwe akiwa na haki ya kuchaguliwa, kwani tuna vikwazo kwa nchi yetu kwamba mtu hawezi. Mimi nikitaka kusimama mali yoyote nakubaliwa. Vile vile Obama aliweza kuchaguliwa kule Amerika. Sunak alikuwa prime minister kule Uingereza, na hata kulikuwa na prime minister wa Grenada alikuwa ni Muhindi, sio mtu mwingine, ni Muhindi. Na juzi, Mheshimiwa Spika, meya wa New York ni Muhindi, ametoka Kenya na Uganda hapo. Sasa tutasema kwamba Wahindi wasichaguliwe, kwani wananchi wale wanatuchagua hawajui sisi kabila yetu ama rangi yetu ama kama ni mtu ni Muislamu ama ni Mkristo? Kwangu, Mheshimiwa Spika, 96% ama asilimia 86 ni Wakristo. Mimi nikiwa Muislamu nimechaguliwa na Wakristo. Sasa kesho atasema hata Muislamu asichaguliwe mahali chochote, awaende Northeastern ama waende Coast. Mheshimiwa Spika, mambo kama hiyo haistahili kwa nchi yetu. Tumeenda mbele na hii mambo inataka kukashifiwa kabisa. Mtu huyu anatafuta uongozi ya Kenya akiwa nani? Mheshimiwa Spika, na tunalalamika sana hapo.
Point made.
Asante Mheshimiwa.
Shabil Shakir.
Thank you, Mr. Speaker, sir. Mr. Speaker, I don't know what logic the former Deputy President Riggy G has. When we say that he's a tribalist, we have seen not only that he's a tribalist, but he's a racialist par excellence. Mr. Speaker, sir, I am by color an Asian. He calls Muhindi. By my blood and everything else, I am Luo. 200,000 people have voted in Kisumu East, and they voted me now 4 terms. And Mr. Speaker, sir, they're asking me to be 5 term, and I will stand. And I want Riggy G to come and campaign against me. I challenge him to come to Kisumu East and campaign against me. We cannot accept to be disrespected. The people of Kisumu East cannot be disrespected. Because they voted for me, they cannot be disrespected. He's thinking that they have no word of their own. He's thinking that they are idiots. He's giving them very many names and is dishonoring them. I will not allow them to be dishonored. I have the honor, and they have given me the great respect now for 2 terms as the mayor and 4 terms as the member of parliament. No leader, Your Excellency, no leader, Bwana Speaker, even Excellency, former late President Moi, President Kibaki, the late, President Uhuru, President Ruto, none of them have ever questioned My origin and the origin of my brother who is here. We are here as Kenyans first. I am here standing for the Luo community, not the Indian community. And I will want Riggy G to come and apologize because my brother Jihanda, I know him most of a long time. If the Kisiis have voted for him, he doesn't like it, tough luck. Arudi huko kwake, atafute muhindi ingine, aende kutukana. But me, I am putting it today on record, sir, the only thing that defines me as a Muhindi is my color. Everything else about me, Madam Speaker, is Luo. I am born Luo, I will die Luo, I will be used, the funeral procession will be Luo. My wife is also an African lady, and she is your niece, Speaker. Yes. She's a Bukusu. She's a niece. And the other day, we had people even, this is not only Riggy G, there are other people also who are now breaking ODM and using names like that. Mr. Speaker, sir, I have never in my life heard President, any of the presidents, and even Baba, he has never questioned the color of my skin. And we are Kenyans, first and last. And I have said this, and we will die with you in Kenya. I will be with you until our final rites are written. So, Riggy G, you are out of order. You are a racialist, and I think that you will hear what is going to come to you from that point of view. Thank you. And I ask the Luos to vote against him.
Thank you. I confirm that this MP is married to my niece, and he had quadruplets with her.